Safi.
Samahani, nilikuwa namuulizia Shafii yule wa Kibira Auto Garage.
Hayupo.
Hayupo?
Eh.
Eh.
Eh, hayupo.
Vipi Ika? Vipi? Mbona unaondoka tena?
Ameniambia hayupo.
Nilikuwa sijamuona yupo. Nilikuwa sijamuona.
Wewe umenipita sebuleni pale unasema mimi hivyo kivipi lakini?
Mtu asigafilike.
Asigafilike kivipi? Mbona wewe nanga lakini unaananga unapenda kuwa na maneno lakini kila siku.
Sasa kama sijakuona jamani, mtu asigafilike.
Wewe umenipita sebuleni kabisa hadi umenisalimia kwamba kuna mtu anagonga kule. Lakini mbona unapenda kuwa unanifanyia hivyo?
Basi haya, msikilize.
Vipi lakini karibu mamangu ndani.
Asante.
Karibu, karibu ndani hapo ingia nakuja. Kwani wewe huwa una matatizo gani? Mimi kipi ambacho nilichokosea wewe unalipiza kisasi nanga?
Ona, magari gereji. Hapo unatengeneza gari gani? Kama kupaka rangi si kule gereji, hapo unafanya nini?
Sasa kwani nikikaa nyumbani kwani hata kama mafundi gereji ndio uwezo kukaa ndani jamani au?
Kwa unaenda kumtengenezea ndani.
Wewe hayo ya kuhusu bwana na wewe nanga bwana. Hebu achana hayo mambo bwana.
Haya fundi.
Alafu nishakwambia kama kuhusu Jilas, kuhusu gari lako, gari lako sisi tushakwambia tutakutengenezea.
Basi.
Wewe kwani upajui nani kwa Kibira Auto Garage pale? Sisi tushakwambia issue ya rangi, issue ya kutengeneza magari, ukileta tunakutengenezea. Wewe Jilas yako ya nini?
Basi.
Kwani wewe Kibira sisi utuamini au? Utuamini?
Basi.
Wewe si ulikuwa unaenda? Mimi. Basi bwana nitakuita basi.
Bado niondoke.
Wewe nenda basi. Vitu vingine bwana.